Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba ABIKUBANGA ameweza kutoboa siri ya kile ambacho amekiona. Sasa hivi tunaona Baba Levo ni kama ametoboa siri ya wimbo mpya wa Mbosso Power ambao umefanya vizuri ndani ya mwezi mmoja, umefikisha zaidi ya viewers milioni 21 katika mtandao wa YouTube. Sasa baada ya Baba Levo inaonekana kama amemkandamiza Mbosso kwa kuongea kile ambacho amekiona kuhusiana na wimbo mpya au si wa Mbosso, na kusema kwamba Diamond amehusika kwa kiasi kikubwa sana katika kuandika ule wimbo, na akasema kama atabisha Moyo ameandika Diamond 85%, au sio? Hayo yalikuwa ni maneno ya Baba Levo. Sasa nisikutoe kwenye leli na kuja kwa ABIKUBANGA. Baada ya hayo yote, kwa sababu tunaona ABIKUBANGA ametueleza kabisa kwamba Diamond ana roho mbaya, na tunaona siku ya jana amefunguka na kusema kwamba kiukweli Diamond hampendi kwa sababu ni mtu ambaye anaongea, yani kiukweli ni mtu ambaye ana roho mbaya na hapendi mwingine afanikiwe, na ni mtu ambaye kiukweli kuna mwingine ana trendi, ni kitu ambacho kiukweli kinamkasirisha sana. Na inaonekana kabisa kwamba hapendi mwingine aweze kufika juu. Sasa posti ya masaa 7 iliyopita akamshauri Mbosso akasema akitokea siku akakudanganya ukaposti ile clip upo na Sadala Studio unarekodi Power, basi jua unajipoteza, be careful. Kwa hiyo alimpa onyo Mbosso na kusema kwamba asijaribu akaposti posti yoyote ikimwonyesha akiwa na Sadala Studio, yani haitakiwi kabisa. Inabidi atulie na akaushe, na kusema kabisa kwamba haitakiwi kabisa kwamba aweze kumsapoti Diamond kwa lolote au kupost kitu chochote ambacho kinamhusu Diamond. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna hili hit song ambayo Diamond aliimba miaka mingi iliyopita. Hit song hiyo ilikuwa ni hit song ambayo kiukweli Diamond aliimba na msanii kutokea nje ya nchi, au sio? Hii ni nyimbo ya My Darling, ambapo akiwa studio Harmonize alionekana akiwa ameketi chini na Harmonize alikuwa na Rich Mavoko, au sio? Lakini hapa kwenye video tunamwona Harmonize pamoja na Diamond wakiwa studio, na tunaona hiyo nyimbo ya My Darling ambayo Diamond aliimba miaka mingi sana iliyopita, zaidi ya miaka 10 iliyopita, pamoja na Rich Mavoko walikuwa studio, walikuwa wanatengeneza hiyo nyimbo. Sasa tunaona kusaidiwa katika nyimbo ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu inaelezwa hivyo kwamba sasa hivi kwa sasa hivi Mbosso kutoa Power na kusema kwamba ni ngoma kali kwa mwaka huu, tunaona kabisa kwamba imepokelewa tofauti na watu wa WCB. Sasa ABIKUBANGA akaandika kwamba kumbe hata yeye mwenyewe hiti zake nyingi kasaidiwa na Konde pamoja na Rich Mavoko. Kwa hiyo maana yake ukiachilia mbali na yote yanazungumzwa na Baba Levo ni kwamba Diamond hit song zote ambazo aliwahi kuzifanya miaka mingi iliyopita nyuma alikuwepo Harmonize. Unaona? Na unajua unapojaribu kutoa kitu chako kizuri, tunaona unakuwa unawalika wasanii wanakupa hii toa hii, weka hii, weka hii, weka hii ili ngoma iende mjini, au sio? Na tunaona katika studio session tunaona Harmonize pamoja na Rich Mavoko walikuwepo pale na walikuwa wanasaidizana na Diamond katika kuhakikisha kabisa kwamba nyimbo inakuwa nzuri na inafanya vizuri, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ABIKUBANGA ameweza kutoboa siri kwamba kuna hit song ambazo nyingi sana ambazo Diamond alisaidiwa na Harmonize na Rich Mavoko, lakini anasahau. Sasa baada ya maoni hayo, mmoja akasema sasa uliona wapi Diamond akakataa yeye hasaidiwi? Shida usaidie na ukatae. Huyo Konde kasaidiwa sana na Mondi kuanzia Iola na zingine kibao. Mondi anawaambia toa hiki weka hiki. Yaani Mondi anatrend na hajatoa ngoma wala anaongea chochote. Kwa maana yake ni kwamba inaonyesha kwamba Diamond hajatrend kwa sababu hajatoa ngoma yoyote. Yaani ni kwamba toa hiki weka hiki, ndio wanavyosaidiana wasanii. Aya, mwingine akamjibu hapo ushabiki akasema tatizo Baba Levo kashikilia oh Mbosso Mbosso aende zake huko. Hata wewe hujawahi kuanza bila kuelekezwa, ila ukweli utabaki domo, hawezi kumzidi Konde kimwandiko, au sio? Ehe. Mwingine sema sasa mbona huo mwandiko wake haumfikishi popote, Simba anamzidi kila kitu, kwamba huo mwandiko haumsaidii chochote Diamond. Mwingine sema mzee mzozo huu na dogo bado tumekazana na kuyaongelea.
Mwingine akasema mwanangu tunakula mpaka koko hatuachi kitu. Mwingine akaandika hapa kwamba safi sana, kwani kuna siku aliwahi kutoa shukrani kwa aliyemsaidia. Mwingine akaandika kwamba Harmonize na Rich Mavoko ni mafundi wa muziki, au sio? Kwa hiyo tunaona mkono wa Harmonize katika hii ngoma ya My Darling ya kwake Diamond pamoja na kuna collab alifanya huko nje ya nchi. Maana yake ni kwamba ni collab ambayo kiukweli ilimfanya Diamond kutengeneza pesa kibao, lakini pia kutengeneza audience kibao, lakini pia walihusika ni Harmonize pamoja na Rich Mavoko. Maana yake sasa hivi ABIKUBANGA yuko kwenye upande wa Mbosso na anajaribu kumtetea Mbosso kwamba yeye ni msanii mkali na kwa namna moja ama nyingine haiwezekani mtu kuharibu image ya Mbosso, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inabidi watu wajue hivyo kwamba haitaki kabisa kuportray picha mbaya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hata pia Diamond alishawahi kusaidiwa na Harmonize na Rich Mavoko. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona ndio jambo ambalo limeweza kutokea kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunaona Baba Levo pamoja na yote aliyozungumza, alikuwa anazungumza kwamba Diamond ndiye anahusika kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba ana shape Mbosso na kuhakikisha kabisa kwamba Mbosso ngoma ya Power inafika mbali. Kumbuka Mbosso bana ametoa ngoma ya Power, na hata ukiangalia katika upande wa YouTube unaona kabisa kwamba ngoma hii imefikisha viewers milioni 21 ndani ya mwezi mmoja. Kwa tangu career yake ya muziki aanze muziki mpaka sasa hivi ni kwamba Mbosso kukutana na Simba imeweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kutengeneza pesa ndefu, lakini pia kutengeneza mashabiki kibao. Unajua mashabiki hawaji hivi hivi, mashabiki wanatokana na kutengeneza kazi kali ambazo kwa namna moja ama nyingine zitaweza kuibeba sura yako kama msanii, lakini pia kutengeneza uaminifu kwa mashabiki. Kwa hiyo tunaona ngoma ya Power imeweza kuibua mambo mengi na ABIKUBANGA ameweza kutoboa siri hii ya Harmonize na Rich Mavoko, kwa sababu tunaona hawa wasanii wote watatu, Mbosso, Harmonize pamoja na Rich Mavoko, washaondoka katika lebo ya Diamond. Kwa hiyo lakini pia ukiachilia mbali kwamba wale ni wasanii, lakini pia ni wasanii ambao wameplay part kubwa sana katika kuhakikisha kabisa kwamba wana msaidia Diamond Platnumz katika kazi zake za kimuziki. Wewe unaonaje katika hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.